Tunaanza kwanza hapa kwenye hizi tetesi za Kipre Junior kuweza kuhakikisha kwamba anatua pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchungaji, bila shaka hizi unazo hizi.
Wanahusishwa watu wengi, lakini mwisho wa siku sasa ndio itabidi apatikane mtu ambaye anastahili kuchezea Simba. Kumbuka Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo mtu anayekuja atakuwa mtu aje mwenye CV ambayo limeshiba. Nimesikia akina Kipre Junior, nimesikia akina Okello, nimemsikia kuna Feitoto. Kwa hiyo Simba wataangalia ni mtu gani ambaye hata mwalimu ambaye anamhitaji. Unajua sisi tunaweza tukasema hivi lakini mwalimu akawa hahitaji. Kwa hiyo tutasikiliza matakwa ya mwalimu. Tutasikiliza matakwa ya mwalimu anataka nini. Tunawahusisha, je, mwalimu anawakubali? Maana tunaweza kuwahusisha afu mwalimu asiwakubali akamwambia bana mimi nimeridhika na nilionao. Kwa hiyo tusubirie mpaka mwisho tuone jinsi itakavyokuwa. Lakini mchezaji ambaye Simba wanampa chapua na anasikia dalili za mwisho za ndani kabisa ni huyo Okello.
Okello kutokea pale pale
Okello ya, Okello naona ndo. Alafu wachezaji wa design hiyo ambao hawana majina ndio wanakujaga kuika siku zote.
miaka 24.
Ya. Hao ndio wanakujaga kuika siku zote. Ile mchezaji anakuja na jina siku zote Simba hajawahi kuika. Wakati anakuja Okwi alikuwa ni mchezaji wa kawaida sana. Wakati anakuja Chama alikuwa ni mchezaji wa kawaida, lakini wakaja kuika akiwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa sababu Simba ni brand. Ukija ukifanya vizuri na wewe jina lako linakuwa. Kuna watu wamekuja wengi ndani ya Simba wameuzika kwa sababu ya Simba. Mfano kina Nixon. Nixon anacheza Mamelodi, amecheza wapi lakini hakuika. Lakini alipokuja Simba amewika, maana Simba ndio inabeba CV za wachezaji. Kwa hiyo ujio kina Okello watakuja kufanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports Club. Umeona Jean Charles Ahoua, CV inambeba sasa. Dunia ndani ya Afrika inamwangalia sasa. Ah, kumbe kuna mchezaji anacheza Simba mwenye uwezo kama huu. Kwa hiyo watu wataanza kumwangalia ili waweze kumnunua kufanyaje. Mtu kama Mutale. Maana Mutale muda unavyozidi kwenda anazidi kugain siku unavyozidi kwenda. Kwa hiyo mpaka Simba ikiimarika, baadaye mnaweza kushangaa ndio akawa tegemeo la Simba Sports Club. Ndio maana mwalimu wa Simba watu wanapiga kelele lakini anasema anamwanzisha. Watu wanapiga kelele anamwanzisha ili asitoke kwenye njia. Kwa hiyo taratibu taratibu. Na mimi naambia wapenzi wa Simba, akiwa anacheza Mutale hata kikosea msio mnamzomea. Ni mchezaji, kuna wachezaji wengine wanaingia taratibu kwenye timu. Kama alivyoingia kwenye timu mpaka sasa hivi watu wamemkubali akajefa. Kama mtu ambaye ameingia kwenye timu watu wakamkubali kama Valentine Naum. Kama watu walivyomkubali Kamara. Kuna wachezaji wanaingia taratibu ili waweze kukaa kwenye motion. Kwa hiyo Mutale naye atakuja kuingia kwenye motion taratibu na atakaa kwenye njia tu. Yeah.
Mchungaji, tuje hapa kwa Feisal Salum Feitoto. Kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, zinatajwa hizi tetesi za Feisal Salum Feitoto. Na pale katika kikosi cha Azam kuna watu ambao wanaendelea kuboresha mikataba yao. Feitoto amesalia na mkataba mmoja. Kwenye wale wachezaji ambao wanatangazwa mpaka sasa hivi hatujasikia jina la Feitoto kuweza kuongezea mkataba pale katika kikosi cha Azam FC, na tetesi zinadai kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mkiongozwa na mwekezaji mkuu, rais wa heshima Mo Dewji, mnahakikisha kwamba kwa vyovyote vile, kama sio dirisha dogo hili la usajili, basi dirisha kubwa la usajili mnakuwa na Feisal Salum Feitoto. Feitoto vipi na wekundu wa Msimbazi Simba?
Feitoto namuona labda dirisha kubwa, sio dirisha dogo. Kwa picha inaonekana dirisha kubwa ndio mkataba wake na hisi utakuwa umeshakamatika.
Bado miezi 6 tu.
Yeah, itakuwa imeshakuona hisi wanasubiria dirisha kubwa ili waweze kumwachia. Kwa dirisha dogo kwa kweli itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumsubiri dirisha kubwa. Naona Simba Sports Club ndio inaweza kumsajili. Acha huyo tu. Simba wanahusishwa wengi. Hata walioko ndani ya Yanga.
Yanga.
Max Nzengeli anahusishwa Simba.
Roho ya Yanga hiyo.
Nakwambia hivi anahusishwa Simba. Na nikwambie kitu. Kama Chama aliweza kutoka Simba kaenda Yanga, hata Max anaweza katoka Yanga akaja Simba. Kwenye mpira yote yanawezekana. Ni watu tu wanajua labda Yanga tu Yanga wanaona kama ugumu hawezi kuondoka. Vitu kama hivi vinafanyika kabisa ndani ya mpira. Ila Yanga wana ugumu fulani kumwachia mchezaji. Unajua Yanga hawako kama kimpira zaidi.
Wapo.
Yaani mchezaji hata kumwachia aende kwenye timu nyingine inakuwa ni tabu. Feitoto singekuwa watu wameingilia tu katikati, asingeondoka Yanga. Yanga kuingia ni rahisi, kutoka utoki.
Yanga kuingia?
Ni rahisi. Lakini kutoka Yanga ni shughuli.
Yaani mlango wa kuingilia unaonekana, wa kutokea ni shughuli.
Ni kazi ya kuruhusu wale watu utoke. Yaani Yanga mpaka unatoka jasho limekutoka.
Migogoro ya kutosha.
Tofauti na timu ya mpira kama Simba. Simba wakikutaka muda, yaani mchezaji wote ukifika bei tu Simba wanakuruhusu. Kuna watu walifika bei Mzinze, waligoma Yanga kumuuza.
Mzize, Clement.
Walikataa. Sisi tutaka kumnunua Pacome, walikataa.
Sasa
Max Nzengeli mpaka sasa hivi naona kuna mvutano.
Nzengeli mtachukuaje sasa?
Hii mbona mnaona ugumu? Hakuna ugumu wote, ni pesa tu.
Uko na pesa tu unamngoa. Ili winga huko aende Elia, winga aende Max Nzengeli.
Afu tuje hapa kwa Kibu, hajaonekana kwenye mechi mbili mfululizo. Zile tetesi za chini chini zinadai kwamba amekwea pipa kuelekea Afrika Kusini na amepata kabisa baraka za uongozi kwamba kuna timu moja huko anaenda kujaribu kuhakikisha kwamba anapata bahati pengine ya kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe kama hili umelichukuliaje? Lakini pia unamuona Kibu Dennis akienda kufanikiwa akitoka nje ya mipaka ya Tanzania, je, ataacha pengo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Ndio yale nilikuwa nazungumza kwamba Simba mchezaji kama anataka kuuzwa, Simba hazuii mtu. Nikwambia Simba imekaa kimpira. Kuna muundo kabisa umekaa kimpira. Mchezaji yoyote akitaka kusajiliwa, ukifika bei Simba wanakuuzia. Hata ukimtaka Kamara leo, ukifika bei watu wanakuuzia. Ndio maana watu wa Yanga wanasikia wanamtaka nani? Manula. Wakifika bei anauziwa. Simba ni klabu ya mpira. Unauza na kununua. Sasa hao wenzetu hawa ndio ukiingia kutoka kwake sasa jasho litakutoka. Labda umalize mkataba. Lakini Yanga kuingia ni rahisi kuliko kutoka. Wao hawako kimpira, wao hawako kukomoana.
Kweli Kibu ameenda Afrika Kusini?
Hata kama hajaenda, kama kuna tetesi za kumuuza zipo, Simba watamweka wazi tu watauza. Kama aliuzika Nixon, aliuzika Chama, wakauzwa, Oku waliuzwa. Itakuwa sembuse huyo. Watu walimuuza mpaka nani? Nani yule Mzambia yule nani? Yule mwembamba yule, walikuwa anacheza namba 8 miaka ile. Nani? Walikuwa anacheza na Chama yule, Bwalia. Kama walimuuza yule, Simba wana shida.
Vipi pengo sasa la Kibu Dennis mkandaji?
Simba mpaka sasa hivi ndio nakwambia Simba kuna vikosi viwili. Kwa hiyo mmoja asipokuwepo wala hamna shida. Nitakuanzia. Namba 2 asipokuwepo Kijiri anacheza, asipokuwepo Kapombe. Shabalala asipokuwepo Valentina anacheza. Makipa ndo usiseme. Haya, Charabu asipokuwepo Hamza anacheza. Namba 6 kama kawaida. Asipokuwepo Akajefa, Kagoma anacheza. Namba 8 asipokuwepo Mavambo, watu wengine wanakuja, Ngoma anakuja anacheza. Ateba asipokuwepo nani anacheza? Mukwala. Winga huko ndo usiseme. Kuna Mutale, winga kuna Elia naye kaongezeka. Haya, kuna yule mtoto yule Chasambi. Simba imeenea. Kwa hiyo hata sipokuwepo maisha bado yataendelea. Mbona jana tumeshinda yeye hayupo? Maisha ya kawaida tu hayo.
Mchungaji, nakupa kazi moja, natoa hii jezi ambayo nayo hii, alafu na kuvisha jezi ya mwanasoka. Natoa jezi ya shabiki wa Simba na kuvisha jezi ya mwanasoka. Ukitazama kikosi cha Simba, pengine ni sehemu gani ambako unaona hapa kama timu yoyote ile tunakutoa kwenye ushabiki, sehemu gani ambapo panahitaji maongezeko, lakini pia yupi sehemu gani ambapo panahitaji backup, mchezaji wa kuweza kutoa ile wanasema upinzani?
Sasa kuna vitu watu hawajajua. Wachezaji wote wanaotakiwa kwenye timu wako ndani ya Simba.
Acha siasa mchungaji.
Nakuja. Shida inakujaje? Kuna wengine hawajaweza kuwa na muunganiko na wenzao. Pamoja na kufika duru la pili, duru la kwanza tunalimaliza. Ndio maana nikarudia, kuna wachezaji wanaingia kwenye timu taratibu na kuna wachezaji wanaingia faster. Sio, umeelewa mpaka hapo? Ukiangalia striker kama Mukwala, ni bonge la striker. Ukiangalia Afrika Mashariki hapa ni nani ambaye unamleta zaidi ya Mukwala? Hamna.
Namba zimeongea.
Ateba. Ukimwangalia ni nani zaidi ya hapo? Shida inakuja hawa watu muda unavyozidi kwenda ndo watazidi kujoin kuwa pamoja. Sasa hivi bado ule muunganiko watu wanaotaka ule, ile Simba strong itawachukua karibu miezi 8 ili kupata timu. Kwa sababu huyo mtu atakayemleta, unasema wewe labda tuseme labda namba 9 labda ndio inavuja. Utakayemleta lazima naye itabidi apewe muda. Hawezi akaja akakliki moja kwa moja, haiwezekani. Umemwona tunasema labda winga labda za kulia na kushoto zina matatizo. Watu wamemleta Elia Mpanzu. Je, huoni sasa hivi naye inabidi apewe muda? Anaingia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mtu mpaka aanze kujoin na wenzake, aanze kuelewana. Kwa hiyo shida ya Simba si kutafuta mtu mwingine. Shida ya Simba ni kukaa pamoja ili kuweza kupata muunganiko ambao utaleta tija. Na kuna mtu mwingine atakwambia muunganiko gani mpaka leo? Hapana, timu inaweza kujengwa hata miaka miwili. Anaingia anatoka, anaingia anatoka mpaka itakapopatikana timu strong.
Upo kwenye kiti cha Pilato, toa maamuzi kwenye hii kesi. Inabidi mmoja atoke, mmoja salie. Ayub Black Lady na Joshua Mutale, unaondoka na nani na unabaki na nani?
Kwa faida ya winga Joshua nani, ngoja nani aondoke tu. Huyu Leclerc aondoke, je, Ayubu ya.
Ayub Black Lady, Nyanda la kafu.
Nikwambie hivi, hawa shabiki unasikia kuna kipindi wanasema tunaomba tuombe msamaha, si ndio hawa? Usikiage wanasemaga Kwa mchezaji jinsi alivyobadilika, wanasema naomba utuombee msamaha. Sio unasikiaga hivi? Basi hawa washabiki ndivyo alivyo. Huyu mtu Joshua huyu anaweza akawa baadaye ni tegemeo la Simba.
Joshua Mutale ambaye anajikanyaga kanyaga mwenyewe ndani ya boksi,
Yeah. Ni muda, yani kuna wachezaji nikwambia hivi wengine wanachukua muda sana kuchanganya.
yeye na goli anakosa.
Nakwambia hivi kama yale unaona mahendeli yale. Linaenda taka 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 mpaka linashika moto. Kwa hiyo yule naye anaenda kidogo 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 kidogo. Hata ile mechi ya juzi mpaka akacheza vizuri. Hiyo aliyoingia. Na ndio maana nikwambie sasa, mashabiki wana wema. Si ndio walikuwa wanamkataa huwa hao. Si ndio walikuwa wanamkataa huwa hawa. Sasa hivi wanasemaje kwa huwa?
Mali
Ndio hawa hawa. Hawa hawa wanamkataa Mutale watakuja kumkubali Mutale.
bado na imani na Mutale.
Ndio maana mwalimu anamwanzisha kila mechi. Kwa sababu anajua ana kitu huyu mtu. Kwa hiyo sasa ili asimkatishe tamaa, anamwanzisha, anamwanzisha mpaka atakaa sawa.
Wewe
Kwa hiyo kuna watu ambao hawajui mpira, wanajua labda mtu wachezaji wote ukachukua watakuwa level moja, hiyo kitu haipo. Mutale atakaa kwenye njia, watu wataomba msamaha Joshua.
oh, Ayub Black Lady bench.
Kwa sababu makipa tulionao, tuna Manula, tuna huyo Musa Kamara, alafu tuna namba 2 ya national team Ali Salim. Sasa mwingine wa nini? Wanatosha.
Yupo yule wa KMC.
Na kuna yule mwingine wanatosha hao. Kwa sababu kiwango cha Ayubu ndio hicho cha Salim. Kiwango chake ndio hicho cha Manula. Sasa wa nini tena? Unamkata unaleta mtu mwingine.
Unamkata
Unaleta mchezaji mwingine. Kwa hiyo Elia Mpanzu, Sumona amekuja si mpya huyu. Kwa sababu watu wanapenda watu wapya. Amekuja lakini umeona anaingia kipindi cha kwanza baadaye anamtoa. Maana mpaka baadaye azoee na wenzake. Sasa ukileta mtu mwingine hapa mpaka akae sawa. February hiyo. Yeah.
kwenye hili dirisha dogo la usajili. Tahadhari gani unawapa viongozi?
Viongozi wabaki na wachezaji walionao. Ila cha muhimu tu cha kufanya ni mwalimu aweze kuwazoesha. Kwanza mwalimu kafanya kazi kubwa sana. Kumbuka Simba juu amesajili wachezaji karibu 14 wapya. Na ukiangalia wote wanacheza na wote wanaleta matokeo. Kuna kitu ambacho watu hawajajua. Simba kwani imeteleza? Simba inaleta matokeo. Sasa kuna matokeo hao wanayataka ya mteremko. Mpira huko hivyo. Kuna mechi ambazo uta struggle kupata matokeo. Ndio mpira kokote duniani huko hivyo. Sasa wao wanataka eti Simba ikiingia tu goli 5, goli 6. Hiyo itakuwa sio klabu ya mpira hiyo. Kuna mechi utatoa utasare, kuna mechi utafungwa, kuna mechi zingine utashinda na mechi zingine utashinda kwa kustruggle. Hiyo ndio soka. Sasa watu wengine sasa hivi wanasema eti hata umlete mchezaji gani, hakuna timu ambayo utacheza bila kustruggle. Kwa hiyo Simba Sports Club ni kama ni uongozi ngambia wachezaji waliopo wanatosha. Ni kumwacha mwalimu afanye kazi yake. Basi.
Tumalize na hili Debora Fernandes.
Na ndio maana wachezaji ukisikia washabiki sana hawataki ongezeko la wachezaji. Washabiki wengi sana hawataki ongezeko la wachezaji.
Lakini ni kama wanamkataa Mutale hivi.
Sasa kama unamkataa Mutale, si ndio wale mkataa huwa? Hawa hawa. Hawa walimkataa huwa, sasa hivi wanamkubali. Washabiki kujua wana wema ni mechi ya Simba na nani? Wale Waarabu wale 6-4 6-4 sijui wale. Dakika ya 90 zimeongezwa 7. Dakika ya 5 watu wametoka uwanjani. Tena wanafanya na interview. Hamna kitu pale. Hamna kitu. Waliposikia goal wameacha interview wamerudi ndani. Walivyorudi, walivyoingia ndani, walivyorudi. Sio wale waliozungumza saa zile.
Umeingia huko.
Tena na nahisi na nyinyi waandishi wa habari zile nitakuwa mlifuta. Zile zingine nitakuwa mkizipandisha kwa sababu mmeona sasa walichozungumza mwanzoni na walichokuja nacho. Shabiki kwanza sio mtu wa kumtegemea. Shabiki ni mtu wa kubadilika kila saa.
Ndio nyinyi.
Ndio kila siku kwamba niombe msamaha, niombe msamaha, niombe msamaha, niombe msamaha. Lakini kwa ujumla ni kwamba ungeniambia niwaambie nini viongozi wa Simba wasibadilishe timu, waache hivi hivi tu. Huyu mwalimu aende nayo mpaka anachukua ubingwa.
Sawa, Mutale tunamvumilia, tunampa tena chance ya pili. Wanasema mtu mpe tena ajaribu, tuone nini ambacho atakifanya. Lakini pia unampa ujumbe gani ili sasa tumekuvumilia, salia kwenye hili dirisha dogo, tuoneshe nini ili tuone kile ambacho kiliwashawishi viongozi wa kusajili. Unampa ujumbe gani Mutale ili aamke ambako wengine washamkatia tamaa, au prove wrong?
Ni maombi. Maombi.
Maombi, jitihada pia.
Yaani jitihada changanya na maombi, vyote viwili.
Unampa ujumbe gani Mutale?
Afanye jitihada na maombi. Jitihada tunamuona nazo, ila maombi nayo azidishe. Mungu ukitaka akupe, nawe fanya kazi. Hili ndio kwa sababu alisema, yeye alisema kwamba atakubariki Kwa kazi ya mikono yako.
Nacho
Sasa kazi umeifanya ili ubarikiwe. Sasa kazi ukiifanya kwa bidii, Mungu naye anakubariki. Ndio system na ndio kanuni. Kwa hiyo yeye sasa hivi anajituma sana, aendelee kumwomba Mungu, mambo yatageuka.
Endelee.
Aendelee kumwomba Mungu, mambo yatageuka. Kuna sababu nimeuliza kuhusu Mavambo. Si umeona Mavambo? Mavambo kiwango kilikuwa kikubwa. Sasa hivi kinaonekana kama kina drop. Unajua kwa nini? Amekuta sasa ndo anaenda kwenye uhalisia sasa. Akajefa alionekana kiwango kiko chini, lakini sasa hivi naye kiko juu. Ndio haya nilikuwa nakueleza kwamba tuwape muda mpaka hata nusu msimu, msimu uishe ndio utapata jibu kamili. Kwa sasa hivi useme chochote.
Tumalize na hili mchungaji, za kikachelo kabisa hizi za kutoka upande wa pili. Jean Othos Baleke hajaonekana kwenye uwanja kwa muda mrefu, sio kwenye benchi, sio wachezaji 11 ambao wanaanza katika kikosi fulani. Za ndani kabisa zinadai kwamba mchezaji haonekani katika uwanja wa mazoezi, lakini pia hajapewa mshahara kwa miezi miwili. Hii kwako wewe kama mwanamichezo unaichukuliaje?
Hiyo sio yetu, ilimkuta hata Okra. Ilimkuta mpaka Okra akaenda kushtaki.
Ni mwendelezo.
Yanga wana tabia hizo. Hivyo ustuki tu. Wewe mwaka mzima yeye anashtakiwa yeye tu. Ina maana ndio kasajili wachezaji wa kigeni. Kila siku Yanga anafunguliwa, anafungiwa, anafunguliwa. Anafungiwa, anafunguliwa. Ni michezo ambayo Yanga ndo anaicheza siku zote. Wewe mwaka mzima umekuona Simba anafungiwa. Yanga ndo mambo yake yote hayo. Mara mambo ya Okra, mara sio mchezaji gani alikuwa anadai, haya kuna huyo Baleke. Yaani Yanga kila siku ni mashtaka tu.
Shida iko wapi?
Shida inakuja uongozi huko strong.
Uongozi huu ambao rais wa Yanga, rais wa kikosi ndo rais wa vilabu vyote Afrika.
Ndio huyo huyo. Huyo huyo ndio Yanga. Unajua watu hawajajua. Ndani ya Yanga kuna madudu mengi.
Yeah.
Ya, kwa sababu Yanga ilikuwa inashinda watu hawawezi kusemwa. Ni mengi tu. Hata swala la kumtoa Manara sio swala fair kabisa lile. Sio swala zuri. Manara kaitumikia Yanga Afrika. Mpaka anafungiwa anaitumikia Yanga. Mtu anamaliza kifungo anamwambia huyu ni mwanachama wa kawaida. Si dharau ile. Ile ni dharau kubwa. Sema tu yule bwana naye si ni ungwana, si nini kama naye kunyamaza. Lakini analo la moyoni, usifikiri maisha. Analo. Analo. Narudia tena. Yanga Manara anafungiwa akiwa msemaji wa Yanga Afrika. Kwa ajili ya kuitetea Yanga. Leo hii amefunguliwa Yanga anakuambia ni mwanachama wa kawaida. Huyo nani? Engineer. Wewe unafikiri Manara wanasalimiana wanakaa pia moyoni hali ikoje? Mtu ukimwambia mwanachama wa kawaida umemdharau kabisa, kwamba anaonekana ndani ya klabu hana mchango wowote. Na yule jamaa ni mvumilivu tu. Na kama sio uvumilivu wa Manara, mengi tungeyajua. Mimi siku moja, yule jamaa sina mazoea naye. Siku moja ningetamani nikutane naye. Nimwambie huo moyo ulionao ni moyo mkuu.
Unatamani ukutane na nani?
Na Manara.
Kwamba
Wewe wezekani wewe ndio unaisemea Yanga, ukafungiwa ukiwa Yanga. Umetoka gerezani, Yanga anakuambia wewe hakutaki. Mbaya, Yanga ana tabia za ajabu. Mbaya zaidi anamwambia mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo bwana unamwona Dara KMC pale anapiga makofi hivi, anaenda kwa heshima tu. Lakini moyoni amemchefua sana engineer.
kwani kuna ubaya?
Huyo ana dukuduku, wewe ulikuwa unafanya kazi, nimefungwa kwa ajili ya kazi fulani. Natoka mnanifuza kazi.
Kupumzishwa kuna ubaya?
Sio kupumzishwa, yule kafukuzwa. Kwa hiyo kitu wanachofanya uongozi wa Yanga wanafanya vitu vya ajabu. Ndio maana unakuta kila mtu anaidai Yanga. Okra anakuwa anaidai Yanga. Leo hii tena unasikia tena Baleke anaidai Yanga. Juzi kasema alipi mshahara. Unawachukua watu wa nini kama walipi? Yaani Yanga kila siku inafunguliwa, inafungiwa. Inafunguliwa, inafunguliwa, inafungiwa. Mimi nakwambia hivi, hakuna uongozi ambao uko madhubuti na strong kama wa Simba.
Hatujaisikia hizo.
Simba usikii mtu kafungiwa, utafungiweje? Simba si klabu ya mpira.
Pengine sasa uongozi wa Yanga inabidi ujifunze kwa uongozi wa Simba namna jinsi gani ya kuweza kumalizana na wachezaji ambao wanaachana nao.
Mambo mengi tu. Kwa hiyo Morrison alivyokuambia Simba ni university of alikosea. Simba university kweli. Kuanzia benchi la ufundi, kuanzia viongozi, ni university kule kule. Wajifunze kwa Simba. Wewe kila siku unafungiwa, unafunguliwa. Unafungiwa, unafunguliwa. Unafungiwa, unafunguliwa. Hasa klabu ya mpira kweli hiyo. Leo huyu anadai, huyu anadai. Hata hao kafu wamewachoka sasa. Kila siku ni madeni ni wewe. Mara ukafunguliwa, wamelipa, amefungiwa tena. Sasa kuna uongozi hapa. Uongozi wa Yanga Afrika, mimi nikwambie, vitu ambavyo wanafanya wafanye vitu vya kimpira.
Kujitathmini.
Wanafanya vitu vya kimpira. Na pale kuna madudu mengi. Ile kwa sababu Yanga ilikuwa inashinda, hayaachui wazi. Lakini pale kuna matatizo mengi. Hasa swala la jamaa yangu Manara linaniuma sana. Sana. Manara anasemea Yanga afu anatoka mnamfungia.
Vita hilo.
Mimi nakwambia linaniuma. Unajua kwa nini linaniuma? Mimi ni mtu wa haki.
Haki mchungaji.
Hata jamaa pa kusemea hana, hata semea wapi? Mwenyekiti kashikilia makali.
Nani atakusikiliza?
Sikio kajitokeza akasema ni mwanachama wa kawaida. Jamaa watu basi sasa hivi akifanya kwa ubalozi kwa watu anapata hela, akifanya huku na Mungu bwana hamwachi mja wake. Akigusa huku kunaenda. Lakini kazini hayumo. Nikamwona siku KMC kavaa jezi kwa mbali. Nitamani je jirani pale nimwambie bwana pole. Lakini cha ajabu jamaa watu unakuta anapiga makofi anasherehekea, lakini moyoni ana chuki. Kwamba watu wananifanyia kweli mambo haya kweli. Sio fair kabisa. Yule wangesema hivi, mimi nikwambie, kwa mtu ambaye kweli anataka kumbeba mtu, hata kama unamchukia sijue, unamwambia Manara ni pati ya uongozi wa Yanga Afrika. Hata yeye anajisikia kweli na mimi ni pati ya Yanga Afrika. Sio kumwambia ni mwanachama wa kawaida. Yaani kutoka usemaji sasa hivi anaambia mwanachama wa kawaida.
Sawa na shabiki tu.
Hata swala lake la magereza hili lingeenda mbele, mwisho siku anasema sio hatumjui, ni mwanachama wa kawaida tu. Hawezi kumkingia kifua.
Klabu haihusiki.
Usiki ni mwanachama wa kawaida. Si kama mimi leo. Tena mimi afadhali mimi na cheo kuliko yeye.
Wewe una cheo gani?
Mimi si msemaji wa ni mchungaji wa Simba.
Mchungaji.
Si cheo hicho.
Yeye Mohamed.
Na mimi cheo sikupewa, sikutaka, nimepewa na uongozi. Sasa afadhali na mimi na uongozi kwenye cabinet ya Simba na mimi nimo. Na mimi ni yani katika ukisema kwamba watu ambao orodha ya memba wa Simba na mimi nimo.
Na wewe?
Nimo. Sio unaelewa. Nimo, si ndo mimi si ndo mchungaji wa Simba? Au Mungu sio mwingine kwa mchungaji mwingine wa Simba?
Ndo wewe.
Niko peke yangu.
Au una mchungaji Mashimbo?
Yule bwana mimi sisi. Tuache kama ilivyo. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla ni kwamba hivi wamemshusha.
Sasa unampa ujumbe gani na unampa neno gani sasa huyu rais, hata wewe ambaye ni rais wako wa vilabu vyote barani Afrika, ili kuto kuichafua nembo ya vilabu lakini pia nembo ya Afrika, ya Young Africa?
Ajitathmini. Hivi vitu vinachafua klabu ya Yanga Afrika. Wewe kila siku unadaiwa unafunguliwa, unadaiwa. Ile la Baleke nimelisikia kweli, nilisahau kukwambia kwamba anadai si miezi mingapi. Sio huyo tu Okra sio ashalipwa. Sio bado anadai. Alafu Yanga unajua kafungiwa au amefunguliwa? Unajua Yanga alifungiwa ujue.
Alifungiwa? Hatujapata barua ya kufunguliwa.
Sasa kufunguliwa bado hatujajua.
Lakini wamesajili
Wamesajili? Itakuwa basi kwani anacheza?
Israel Mwenda. Hajacheza.
Sasa huyu bado amefungiwa hawa. Watakuwa bado wamefungiwa.
Bado.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi engineer kuhusu Manara, kwa sababu nasimamia kwenye swala la Manara.
Hilo tushamaliza bana.
Linarejea kila saa, inaingia.
Tupige hapa kwenye kwa Baleke hapa.
Baleke si kama hivyo anadai, kwani kuna kitu kingine?
Walipe.
Walipe tu. Lini mwe kusikia mambo ya Simba anadaiwa daiwa? Simba wana mambo, Simba ni klabu ya mpira. Kwanza klabu kishaona watu wanakunywa mchuzi, wanakunywa supu. Hiyo sio klabu hiyo. Eti watu wanaitana kunywa mchuzi. Hapo hamna klabu hapo.
Sasa wanaboresha afya.
Bosha.
Mbona nyinyi mnakula biriani?
Nasema hivi, yani watu wanaitana, hapo mimi siku nilicheka kweli. Nimekutana na watu njiani, wengine wanabeba chapati, wengine wanabeba pilipili mfukoni. Wanasema tumeitwa bwana huko tena kunywa supu. Sasa hiyo klabu ya mpira kweli. Ndio maana siku moja mimi nikasemeje? Yanga kama wanaamua siku moja wapike hata makande. Unaweza ukapika makande, ukapiga njugu mawe, haya, ukapika hata hiyo pilau. Wale lakini wao wamestiki kwenye supu tu. Mimi nashindwa kuelewa ndani ya supu kuna nini?
Kande chakula cha msibani.
Na nani alielekeza kwamba kuna supu? Hapo sijai kuona ng'ombe amepelekwa kuchinjwa pale. Nyinyi waandishi mnaendaga pale. Je, nakuuliza, lini mwe kuona nani ng'ombe ameletwa pale anasema, jamani Yanga amenunua ng'ombe anaenda kuchinjwa pale.
Machinjioni si kule Vingunguti.
Ndio pale mnakuta nini? Nyama.
Machinjio ya mji hapo kule.
Hapana, siku zote mimi ninapojua Yanga wangekuwa wanapenda sifa. Ng'ombe ningewaona pale mbuzi. Lakini nashangaa watu wanafakamia masupu tu pale.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, uongozi wa Yanga vitu wanavyofanya vya kudaiwa daiwa vinashushia hadhi. Yanga anashushia hadhi. Sio Yanga tu, unashushia nchi hadhi. Wewe kila siku unafungiwa wewe tu.
Rais wa
Kila siku unadai, afu wewe ndio rais wa heshima wa vilabu vyote Afrika, unaheshimika.
Afrika.
Wewe kila siku unadaiwa. Lakini pale kuna fukuto linakuja pale. Yanga kuna fukuto litaamka pale.
Unatabiri au ni wivu?
Kuna kitu ndani. Nasema kuna fukuto linakuja pale.
Au ni wivu mchungaji?
Wala. Mimi naona.
Mchungaji una wivu na Yanga mchungaji.
Mimi sina wivu nao. Mimi naangalia tu mambo haya kudaiwa daiwa haya. Yanaleta picha ambayo sio nzuri. Hasa kwa klabu kubwa kama Yanga Afrika.
Shukrani sana.
Na salamu zangu za mwisho. Wampe uongozi Manara.
Wampe?
Uongozi Manara. Wafanye juu chini sana wampe uongozi Manara.
Sasa uongozi gani pale?
Safari ziko nyingi tu.
Nafasi ziko nyingi. Au kama ni vipi siku ikija kugombea mwenyekiti Manara agombee nafasi ya engineer.
Achane na engineer.
Ya. Ikiwezekana bibi achukue nafasi yake.
Achukue kiti cha engineer.
Ya. Au labda engineer anaogopa kwamba jamaa anaweza kuchukua nafasi yangu. Huwezi jua.
Sasa wewe unaona
Tena Manara mimi nakwambia hivi, angechukua nafasi ya engineer, timu ingepaa sana Yanga Afrika. Mimi sinakwambia.
Manara ampindue engineer kwenye kiti cha urais.
Ikitokea uchaguzi kwamba uchaguzi unatokea kwamba kiti cha urais wa Yanga Manara na huyu bwana wangempa Manara, Yanga ingeng'aa.
Unamchukulia fomu kabisa.
Nakwambia hivi Manara, nakwambia hivi Yanga ingeng'aa. Na Yanga ingeng'aa.
Kwa nini?
Aiongoze au mwenyekiti wa Yanga, Yanga ingeng'aa.
Wewe.
Sema sasa shida inakuja kwamba majungu atakaopigwa sasa asogei hata hapo. Lakini ikitokea Yanga ingeng'aa. Yule bwana nyota yake kali. Wewe klabu gani unaisemea timu mbili mpaka leo? Yaani alisemea Simba ikafanya vizuri, akasemea na Yanga ikafanya vizuri. Sasa mtu wa kawaida.
Sio wa kawaida.
Sasa Mungu akubariki sana.
Shukrani sana.